Dusome Matayo gice c'indwi
Tunaenda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7
21, 23.
kwenye mstari wa 21 hadi 23. Tunasoma katika jina la Yesu. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Amen.
Amen. Tutarasobanura,
Kabla hatujatafsiri,
ntanguye kubaramutsa kandi mu izina rya Yesu Kristo.
ninarudi tena kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Narabasezeye ndababwira ko mfise urugendo.
Siku ile niliwaacha na waaga na kuambia kwamba niko na safari,
Hanyuma urugendo nararugenze
na hiyo safari nilifanya,
kandi ibikorwa vy'Imana byarakoretse.
na tena huduma ya Mungu imetendeka.
Hanyuma ndabashimire ukuntu mwadusengeye
Vile vile tena nawashukuru jinsi mlivyotuombea
no kunyemerera yuko mfata urwo rugendo.
na kunikubalia nichukue safari hiyo.
Nihaboneka urundi rugendo ndizera ko muzonyemerera kuko ndabashimiye.
Na pakiwepo safari nyingine, ninaamini kwamba mtanikubalia.
Muzonyemerera ko ngenda urundi rugendo, kuko ubu ijambo ry'Imana reje kuvuga mu buhanuzi
Mtanikubalia kwa maana neno la Mungu linatoka kusema katika unabii.
ati nabahamagaye kugira ngo mukwize ubutumwa mu isi yose,
Niliwaita ili muitangaze habari njema katika ulimwengu wote, katika mji wa Richmond, katika mtaa vile vile wa Virginia.
muri Richmond no muri Virginia. Hanyuma urugendo twagiye
Na safari tuliyochukua,
twarahuyeyo n'inshuti nyinshi,
tulikutana na marafiki nyingi
twarakoze ibikorwa vy'Imana mu ishengero ryari ryadutumiye,
na tumefanya huduma ya Mungu kwa kanisa ambalo limetualika.
kandi turangije baratumye intasho, akira intasho.
Na tulipomaliza basi walitutumana na salamu kwenu, pokeeni salamu hizo.
Uku niko Imana igomba ko tuyikorera.
Ndivyo Mungu anavyohitaji tumtumikie.
Hano dufise abakozi bakwiye,
Hapa tunao watumishi ambao wanatosha,
kandi igihe Imana yotugirira neza,
na wakati Mungu anapotutendea vema,
ubu butumwa tumanze kubagaburira mugahaga mukavyibuha nk'uku
hii habari njema ambayo tunamaliza kuwapatia na mkawa vizuri,
Imana iduhaye kuza kubwira abandi ngo bavyibuhe nk'uko,
Mungu atakapoturuhusu kwenda kuambia na wengine,
turitanze tuzogenda.
basi tunajitoa, tutaenda huko.
Igikuru mwame mudusengera kuko si vyoroshe.
Jambo kubwa, mubaki mkituombea kwa kuwa sio rahisi.
Ni ugutanga umwanya wawe,
Ni kujitoa kwa muda wako,
ni ugutanga uburyo bwawe.
ni kutoa vile vile pesa zako,
Ntivyoroshe n'ubu buzi dufise,
na sio rahisi kwa mali ambayo tuko nayo,
ariko tubishobora byose kubw'uyu abidushoboza wo mw'ijuru.
lakini tunayaweza yote kwa yeye Mungu wa mbinguni atuwezeshaye.
Uburyo buracyari buto,
Uwezo ungali mdogo.
hari igihe bazodutuma ko tugende n'ikwaya,
Inawezekana itafika wakati watatualika twende pamoja na kwaya.
hari igihe bazontuma ko ngende n'umuryango,
Inawezekana wanaweza kutualika twende na familia,
ariko uburyo buracyari buto.
lakini bado uwezo ni mdogo.
Ariko nizere intango yose iragoye.
Lakini ninaamini kwamba mwanzo wote ni mgumu,
Hanyuma Imana iduhezagire twese
na Mungu atubariki sote
ku mwanya tumaze kuvyinagira imbere y'Imana.
kwa muda ambao tunatoka kucheza mbele za Mungu.
Ndabona twanesheje Imana.
Naona kwamba tulimfurahisha Mungu.
Dushimire umurongozi wacu w'uno munsi
Basi acha tushukuru vile vile kiongozi wetu wa siku ya leo, maana ametuchemsha kabisa.
kuko yadushuhije. Haleluya. Murakanye,
Mko baridi?
nimba mukanye dushire ku izindi korasi.
Kama mko baridi mtuambie basi tuweke zingine chorus.
Murarindira umwanya
Mnasubiri muda
canke murarushe turangize?
au mnaona mnachoka tumalize?
Jewe uwombwira ati Ibikorwa umaze gukora birahagije,
Mimi kinambia Hii kazi unamaliza kufanya inatosha, Pumzika.
ruhuka. Numva noruhuka n'umunezero,
Nitasikia kwamba ninaweza nikapumzika kweli na furaha,
nkaba umukristo,
na nikawa Mkristo,
nkakora ibindi bikorwa abapastori bontegeka,
na nikaendelea kufanya zingine huduma zile ambazo wachungaji wananiambia nitende.
kuko kuba umupastori biraruhisha cyane, biraruhisha cyane.
Kwa maana kuwa mchungaji inachosha, inachosha.
Kandi ubupastori ntabwo ari icyubahiro.
Tena mchungaji hata kama inaweza kuwa ni heshima,
Ijambo ubupastori n'uburagizi, uburagizi,
neno mchungaji ni kuchunga ama kulinda.
kuragira inka cyangwa impene cyangwa ibiki ibikoko.
Ndiyo, kuchunga kondoo ama ng'ombe ama minyama mingine.
Narabaye umuragizi w'ibikoko,
Niliweza kuwa mchungaji wa minyama,
byaranyirukanga nayo mu ishyamba,
na ilikuwa nanikimbia hata huko inaenda porini, na nilikuwa nikilala hata bila kula,
nararara ntariye, nkirirwa ntariye ndi nyuma y'ibikoko, inka.
nikiwa niko naenda nafuatana na hizo minyama.
Aho inka yaciye mu murima w'abandi tukagenda turasibanga
Na kama hiyo ng'ombe ikipita kwenye shamba la watu, tunajaribu kufunika funika ile miguu ya ng'ombe ili wasione kwamba ng'ombe zimepita ndani ya mashamba yao.
ntibabone ko inka zahaciye, hageze zikagenda zirarisha ibintu by'abandi,
Na zilikuwa zikienda zinakula hata vitu vya watu huko.
hakagera natwe tukarya iby'abandi,
Ikafika hata na wakati na sisi tunakula vyakula vya watu wengine ndani ya mashamba.
igitoki gihiye natwe tukakiryako,
Hata tukikuta ndizi ambayo inakomaa sisi tunakata tunakula.
ibijumbu tugasoroma tukarya,
Hata na viazi vile vile tulikuwa tukitoa tunakula.
ariko cyazira ko dutekera ngo dutware muhira.
Lakini ilikuwa imekatazwa kubeba nyumbani.
Ubwungere si icyubahiro,
Unajua kuwa mchungaji sio heshima.
ugenda urakura amase y'ibikoko,
Utaenda unatotoa hata na yale mavi ya minyama.
none ico ni icyubahiro abantu b'Imana?
Je, hiyo ni heshima kweli watu wa Mungu?
Ntibyari bikwiye kudukura ku buntu bw'Imana.
Na hiyo haingesababisha sisi tutoke kwa ile neema ya Mungu.
Ubukristo burahagije.
Ukristo ni mzuri.
Hano twumvise ijambo ry'Imana
Tumesikia neno la Mungu linasema,
ritubwira ati si uwo wese amvumereza ati mwami mwami
Sikila mtu yeyote aniambiaye Bwana Bwana ndiye ataona ufalme wa mbinguni, lakini
azobona ubwami bw'ijuru, ariko uwukora ivyo Imana igomba
yule anayetenda mapenzi ya Baba
niwe azobona ubwami bw'ijuru.
ndiye ataona ufalme wa mbinguni.
Ubwami bw'ijuru ni iki?
Ufalme wa mbinguni nini?
Ubwami bw'ijuru ni ahantu heza twagiye gutegurirwa mu ijuru,
Ufalme wa mbinguni ni mahali pazuri ambapo tunaenda kuandaliwa huko mbinguni.
ariko nubwo twagiye gutegurirwa
Hata kama wameenda kutuandalia,
birasaba natwe ko dushiramo ingufu zacu turi ku isi.
inasababisha na sisi vile vile tutie nguvu zetu ndani.
Dushiramo ingufu zacu gute?
Tunaweza kutia hizo nguvu zetu namna gani?
Mu kureka ibibi byose Imana yanka,
Ni wakati tunaacha mabaya yote ambayo Mungu anakataa.
no gukora ibyo Imana igomba.
Ni kufanya mapenzi ya Mungu.
Bibiliya iratubwira ati dutange kugira ngo twubake ingoro zacu zo mu ijuru.
Vile vile Biblia inasema tutoe ili tuweze kujenga nyumba zetu za huko juu.
Ijambo ry'Imana mu buhanuzi ritubwiye dutegure imitima yacu,
Na neno la Mungu katika unabii linasema kwamba tuandae mili yetu ama mioyo yetu, kwa maana tuko na safari, na hiyo safari bado hatujamaliza.
ngo turafise urugendo, kandi urwo rugendo ntiturarurangiza. Iri jambo iyo ndiko ndarisoma
Ili neno nikiwa nilisoma
ndagira ubwoba.
ninakuwa na hofu.
Benshi bazombwira wa munsi ngo
Wengi watanambia siku ile, Bwana Bwana,
mwami mwami, ntitwavugishwa n'Imana mu izina ryawe?
hatukutoa unabii kwa jina lako?
Uyu muvugishwa azoba ariko aravuga aya majambo,
Huyu nabii atakuwa iko nasema haya maneno yamekwenda namna gani?
vyamugendeye gute? Mbega umuntu yogera ku ilevo yo kuba umuvugishwa
Sasa mtu anaweza kafika hata kwa hatua ya kuwa nabii
koko Imana itaramwemera?
kama Mungu hakumkubali.
Byagenze gute?
Imewezekana namna gani?
Mwami mwami, ntitwasenda abadayimoni mu izina ryawe?
Bwana Bwana, je, hatukufukuza mapepo kwa jina lako?
Mbega umuntu yoshika ku irevo yo gukankamira abadayimoni bakava mu muntu ntiyemerwe n'Imana?
Je, mtu anaweza kufika kwenye hatua ya kuombea mtu na mapepo yakakimbia bila kukubaliwa na Mungu?
Mbega ntitwakora ibitangaza byinshi mu izina ryawe?
Je, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako?
Mbega umuntu yogera ku irevo yo gukora ibitangaza Hanyuma ntiyemerwe imbere y'Imana?
Je, mtu anaweza kufikia kwenye hatua ya kufanya miujiza asikubaliwe na Mungu?
Mbega aba bantu bari hehe muri iki gihe bakwiregura bino bintu?
Je, watu hao walikuwa wapi kwa nyakati ambazo walikuwa wakifanya kazi hizi?
Mwishengero, mwishengero.
Walikuwa kanisani. Walikuwa kanisani.
Ishengero rigeze muri level yo gukora ibitangaza,
Kanisa ambalo linafika kwenye hatua ya kufanya miujiza,
ntaba ari ishengero ryoroshe,
kama sio kanisa ambalo ni rahisi,
ntaba ari ishengero ryoroshe mu nkomezi.
hata kama linaweza kuwa kanisa ambalo lina nguvu,
Ishengero rigeze aho gusenda abadayimoni,
ambalo linafikia kuombea mapepo na yanakimbia,
ntaba ari ishengero rikiri iry'icana, ntaba ari ishengero rikiri rito mu kwizera.
silo kanisa ambalo liko dhaifu katika imani.
Ariko aba bantu b'iyi level,
Lakini watu hao wanaofikia kwenye hatua hii,
igihe abantu bategurirwa kuja muri bwa bwami bw'ijuru,
wakati wanaandaliwa nafasi ya kwenda huko mbinguni, wanajikuta kwamba wamebaki.
bisanga basigaye, batangura kuzana amasababu ati nakoze ibitangaza, naravugishwa, narasenza abadayimoni baromoka, none mwami ndasigaye,
Wanaanza kusema sasa, mimi nimefanya miujiza, mimi nimetoa unabii, nimefukuza mapepo yakakimbia. Sasa Bwana, kwa nini nimebaki?
ndasigaye.
Nimebaki.
Umvira ingene azobishura.
Sikiliza jinsi atakavyowajibu.
Niho nzobajinjibura nti ntaho nigeze mbamenya,
Hapo nitawaambia, ondokeni siwajui.
mviraho mwabakora ibizira mwe.
Ondokeni siwajui, nyinyi watenda maovu.
Nshuti, nshuti uri mu ishengero,
Rafiki wewe ambaye uko kanisani, haya maneno
aya majambo yarakwiye kuvugwa n'umuntu atarigera aja mu muryango w'ishengero,
yalikuwa na stahili kuambiliwa ama kusemewa na mtu ambaye kabla hajaingia kanisani,
hako azovugwa n'umupastori nkanje,
kuliko yasemewe na mtu kama mchungaji kama mimi,
hako yovugwa n'umupastori nka Pastor Sumbu,
kuliko yasemewe na mtu kama mchungaji kama huyu,
hako yovugwa n'umupastori w'ilevo nka Pastor Innocent.
kuliko yasemewe na mtu kama mchungaji Innocent.
None hagezeho twebwe twovuga ivyo,
Sasa ikifika wakati sisi sote tunasema hivyo,
twebwe ishengero ritonya naryo
sasa kanisa ndogo
n'umubabaro.
itakuwa ni huzuni.
Imana iriko iradutegura.
Mungu yuko anatuandaa.
Hano nogereranya nk'uko ari umugani
Hapa ninaweza nikafananisha kama vile
muga uriko uratubwira iyo turiko turaja,
ni hadithi. Wako wanatuambia mahali tuko tunaenda.
ati naho uzoba uri kw'irevo y'ababivugishwa,
Hata kama unaweza kuwa kwenye hatua ya nabii,
naho uzoba uri kw'irevo yo kuvuga ubutumwa,
hata kama unaweza kuwa kwenye hatua ya mwinjilisti,
naho uzoba uri kw'irevo yo gusenga abadayimoni,
hata kama unaweza kuwa kwenye hatua ya kufukuza mapepo, kufanya miujiza,
gukora ibitangaza, nutakora ibyo umwami agomba, uzobwirwa mviraho sinigeze kumenya.
kama kufanya mapenzi ya Mungu, utaambiwa toka, sikujui wewe.
Ewe wa misozi twama tuduga,
Utasema milima ambayo tulikuwa tunapanda,
ewe wa mafungo twama twafunze,
mafungo ambayo tulikuwa tunachukua,
ewe wa kuririmba twama twaririmbye,
kuimba tulikuwa tunaimba,
ewe ya masengesho twama twasenze,
yale maombi tulikuwa tukiomba,
ewe ya majambo twama tuvuga ducokora Satani,
yale maneno yote tulikuwa tukisema tukimkemea shetani, alafu tuambiliwe toka, sikujui.
tukazobwirwa ati mviraho. N'umubabaro, n'umubabaro.
Ni huzuni, ni huzuni.
Ni iki kizotuma ubwirwa aya majambo?
Ni kitu gani kitasababisha sisi tuambiliwe maneno haya?
Suzuma ubugingo bwawe, nanjye suzuma ubugingo bwanje,
Chunguza maisha yako, na mimi nichunguze maisha yangu.
suzuma imvugo zawe.
Chunguza misemo yako.
Badusomere Matayo
Acha tusome Mathayo 12
12 33
33
kugeza 37.
hadi 37.
12
12 Mathayo 33 hadi 33 hadi 37.
33. Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ufanyeni
Sawa.
mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti utambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Amen.
Amen. Ijambo ry'Imana hano
Neno la Mungu
ritubwiye ati jewe Josaphat
linasema, mimi Sungula,
ni naba nkwiye kubwirwa ko ndi mwiza, nibavuge ko ndi mwiza.
na kama wananambia niko mzuri, lazima nionekane niko mzuri.
Nibyaba bikwiye ko bavuga ati ujya muntu mumenja n'umuntu mubi, nibavuga uko ndi.
Na ikionekana mimi ni mbaya, lazima watasema niko mbaya.
Nitwabona igiti tuvuge uko kiri,
Na ukiona mti useme jinsi ulivyo.
ti ico giti ni ciza n'ivyamwa vyaco ni vyiza,
Huo mti ni mzuri na matunda yake ni mazuri.
ico giti ni kibi n'ivyamwa vyaco ni bibi.
Huo mti ni mbaya na matunda yake ni mabaya.
Hanyuma ati amajambo dukura mu kanwa kacu
Na yale maneno tunatoa ndani ya vinywa vyetu,
turabe ntabara amajambo aroducindisha,
tuwe makini ili yasiwe maneno ya kutuhukumu.
tureke uburyarya.
Tuache ujanja ama unafiki.
Hariho abantu
Kuna watu
akakugaya vy'ukuri,
anaweza kabisa kukukataa ama kudharau kweli,
ariko mu kugusiga amavuta
alafu akitaka kupaka mafuta anakuambia unapendeza dada.
unapendeza, ubwo n'uburyarya,
Huo ni unafiki.
n'uburyarya.
Unafiki.
Kuko urenganye utangura kwigira mu mutima.
Unapopita anaanza sema moyo.
Aha rero yibajije ngo nashimye ibyo yakoze.
Alifikiri kwamba nilifurahi, nilimsifu kabisa.
Kuri iyi si ya none
Katika hii dunia
hasigaye hari ijambo ati ntuncire urubanza,
kunabakia neno kusema usinihukumu.
ariko Bibiliya iratubwira ati nitwabona igiti ari cyiza tuvuge ko ari cyiza,
Lakini Biblia inasema tukiona mti ni mbaya tuseme huyo mti ni mzuri, tuseme huyo mti ni mzuri.
ariko nitwabona igiti ari kibi tuvuge ko ari kibi.
Tukiona huyo mti ni mbaya tuseme huyo mti ni mbaya.
Kandi ngo tuzomenyera abantu ku byo bama,
Tena tutawajua watu kwa matendo yao.
ibyo ukora, ibyo uvuga, inyambaro zawe n'ibindi n'ibindi, tuzomenya ko ukwiriye kwitwa umuntu mwiza cyangwa umuntu mubi.
Yale unayotenda, yale unayosema, mivalio yako na mengine na mengine. Hayo yatasababisha sisi tujue kama unastahili kuitiwa mtu mzuri ama hapana.
Mumwe wese ariyizi.
Kila mtu anajijua.
Turangirize muri Matayo nyene
Acha tumalizie hapo kwa Mathayo
hamwe kuri 17, hamwe ku gice c'indwi
kwenye ile sura tena ya 7
ku murongo wa 13
mstari wake wa 13 hadi 14.
tugeze 14. Dusome mu izina rya Yesu.
Amen. Neno
Muce mu irembo rifunganye, kuko irembo ryagutse n'inzira y'igihamo ari byo bijana abantu mu mahonero, kandi abahaca ni benshi. Ariko irembo rifunganye n'inzira ntonya byo bijana mu bugingo, kandi abahaca ni bake.
Amen. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo njia hiyo ni wachache. Amen.
Amen. Abantu b'iki gihe
Watu wa nyakati hizi,
Abakristo b'iki gihe
Wakristo wa nyakati hizi
bagomba gutegeka Imana.
wanahitaji kumpatia Mungu shurti.
Mana,
Mungu,
ndinda kuza iwawe,
ninataka kuja kwako,
ndeka manze niryohere n'isi,
uniache kwanza mimi nifurahi na dunia, na vile vile sasa unikubalie tena nije kwako.
kandi unyemerere nje n'iwawe. Ntibibaho.
Haiwezekani.
Irembo rifunganye
Mlango mwembamba
nibyo byose wifuza ati nanje nari nkwiye gukora ibi,
ni yale yote ambayo unahitaji kusema na mimi ningeweza kufanya hii, lakini kwa sababu niko Mkristo haiwezekani.
ariko ko ndi umukristo ntibishoboka. Ukareka bikarengana,
Unaacha yanapita.
ukabona n'ikindi wari ukwiye gukora,
Ukaona na mengine ambayo ungeweza kufanya,
abantu bakagucokora,
watu wanaweza wakakuchokoza,
ntushobora kubangura ukuboko ngo urwane,
lakini huwezi kunyoosha mkono eti upigane.
kandi wari ubishoboye.
Tena ulikuwa na ile nguvu ya kuweza kufanya hivyo.
Umuntu akakunyaga utwawe,
Mtu anaweza akachukua vitu vyako,
wari ushoboye gutera igipfunsi ingumu,
ungeweza hata kusimama na upigane,
ariko ati ko ndi muri Yesu
lakini unasema kwa sababu niko ndani ya Yesu, haiwezekani kufanya hivyo.
ntibishoboka. Ariko abari mu nzira y'iroro
Lakini wale ambao wako kwenye mlango ule mpana
bagomba kwikorera ibyo bagombye byose,
wanataka kujifanyia yale yote wanahitaji,
kandi bakagomba n'ijuru.
na tena wanahitaji na mbinguni.
Ariko tubwiwe ko ayo marembo
Lakini tunaambiliwa kwa milango hiyo, kuna milango miwili.
ari abiri. Hari irembo rijana mu mahonero,
Kuna mlango ambao unabeba kwenye uzima,
mu muriro,
kwenye hukumu,
n'irembo rijana abantu mu ijuru.
na mlango ambao unabeba watu kwenye uzima.
Twumvise mu ntango, sabo bose bavumereza ati mwami mwami
Tumesikia mwanzo, sio wote ambao wanasema Bwana Bwana ambao wataona ufalme wa mbinguni,
bazobona ubwo bwami bw'ijuru, kiretse uwukora ivyo Data agomba.
isipokuwa yule ambaye anafanya mapenzi ya Baba.
Turacyari muri ya marembo abiri.
Tungali kwenye ile milango miwili.
Sabo bose bisobanura bari mu irembo ryagutse,
Si wale wote ambao wako kwenye ule mlango mkubwa,
ariko abakora ibyo Data agomba
lakini wale ambao wanafanya mapenzi ya Baba
nibo bari muri ka karembo gatonya.
ndio wale ambao wanaenda kwenye ule mlango mdogo.
Biragoye muri iyi si,
Ni vigumu katika dunia,
kandi twese turacumura.
na sisi sote tunafanya dhambi.
Mose yari afise icyaha cyo gushavura,
Najua Musa alikuwa na dhambi ya kukasirika,
kandi yaracika intege yabonye ibintu bitariko biragenda neza,
tena alikuwa akiingia katika udhaifu anapoona mambo hayaendi vizuri,
ariko akaza imbere y'Imana ati raba abantu bawe barangoye.
na anakuja mbele za Mungu anamwambia, tazama watu ambao umenipatia wamenichosha.
Ariko hari inzira imwe gusa,
Lakini alikuwa anajua kitu kimoja,
inzira imwe iriho kuri ubu
kuna njia moja ambayo ipo,
niyo guca bugufi ugasaba Imana imbabazi,
ni ile ya kunyenyekea na kuomba Mungu msamaha.
ukibwira mu mutima,
Ukisema ndani ya moyo wako, haya niko nayafanya, je, Mungu anayakubali?
mbega ibi ndiko ndakora Imana iravyemera? Mbega vyompa kuja mu ijuru
Haya yanaweza kunifanya niingie mbinguni
canke vyombuza kuja mu ijuru?
au inaweza sababisha nisiingie mbinguni?
Imana yakuremye uri mwiza
Mungu aliyekuumba uko vizuri,
kandi akugerera ubwami bw'ijuru.
tena kuandalia ufalme wa mbinguni.
Ni wewe kubutora,
Ni wewe peke yako sasa kuchukua huo ufalme, ni wewe peke yako kuacha.
ni wewe kubureka. Ariko kuza muri iri rembo
Lakini kuingia kwenye huo mlango, kurukaruka ama kucheza,
gutamba, kupiga ma music, gutamba, kupiga mabese n'ibindi,
kupiga nzenze na kucheza cheza,
kugenda mu ndege n'ibindi,
kwenda kwenye safari ya ndege,
kugenda mu bikorane n'ibindi,
kwenda kwenye mikutano,
hanyuma tukazorangiza nabi,
alafu baadaye tumalize vibaya, ni huzuni kubwa sana.
n'umubabaro ukomeye cyane. Uyo muriro bene data, uyo muriro bene data, aho umuntu azosha, umuntu azoba mugusha,
Huyo moto ndugu zangu, huyo moto ndugu zangu. Wakati mtu atakuwa iko naungua,
ariko ntuzigire nguhere.
utakuwa naungua na moto usiishe,
Umubiri ntuzohera,
na mwili hautaisha,
uzoba waremewe ico nyene guteseka gusa.
utabaki tu kiungua ungua na uko hivyo.
Vyobaye vyiza abogiye muri uyo muriro
Ingalikuwa vizuri Wale ambao wataenda kwenye moto huo
Bopfumye basha ubwo nyene umuriro ukabaca ubarigata bakaca bahera,
wangeungua na wanamalizika tu, inaishia hapo.
ariko ntibazoherengetera,
Lakini hawatamalizika, wataendelea kuunguaungua tu,
nta no guhinduka inyama,
na hakuna nafasi utaona panabadilika kuwa nyama.
bazoguma uko nyene bameze.
Utabaki tu hivyo jinsi ulivyo, uko na ungua, uko na ungua, uko na ungua, uko kwenye huzuni.
Uri kurasha, uri kurasha umubabaro. Hanyuma ngo uwo muriro
Na huo moto
ngo uzoyongezwa inshuro ndwi
asema utaongezwa mara 7
kuruta uko umuriro w'iki gihe ubabaza.
kuzidi moto wa nyakati hii ambao unauzukisha.
Umunsi umwe nariko ndigisha kino cigisho,
Siku moja nilikuwa nikifundisha fundisho hili, alafu nikaambia watu
hanyuma ndabwira abantu ntihagira umuntu umwe aje,
pasiwe na mtu mmoja,
hagira umuntu umwe aza,
pakiwa mtu mmoja anaweza kuja,
hanyuma tucome kibiriti
alafu tuchukue alimeti tumwashie moto huyo mti,
tumudomeke aho ariho hose yemera ko tumudomeka,
akubali tu nafasi yoyote pale tuunguze kwa mwili wake,
hanyuma uwo mumoto awurinde.
alafu tuone kama atakuwa kabisa na stahimili kwa huo moto.
Biragoye bene data, turacafise umwanya wo gutegura, ntitunezererwe gusa n'ivyo turimo.
Ni vigumu. Tungali na muda mzuri wa kuandaa. Tusifurahie tu haya ambayo tuko ndani.
Ego turashobora kubona ko twujuje,
Ndiyo tunaweza kuona kwamba tumemaliza,
ariko ushobora kuja mu mosha mabi mu mwanya utazi,
na unaweza kaingia katika shida bila kufahamu.
ushobora guca muri teste utazi.
Unaweza kaingia kwenye majaribio bila kujua.
Mbega uzonesha?
Je, utashinda?
Mbega uzonesha?
Je, utashinda?
Uno munsi mu mahoro uri umukristo,
Siku yenye uko na amani uko Mkristo.
ariko igihe ushobora kwinjira mu mageragezwa ntawuzi.
Lakini wakati unaweza kaingia kwenye shida hakuna mwenye anajua.
Reka turangize
Acha tumalize tukiomba Mungu.
no gusenga Imana, ariko twibaze
Lakini tujiulize, wewe na mimi,
wewe nanje, kuko ijambo ry'Imana rirakubwira
kwa maana neno linasema na linarudi kwangu, na mimi bado ningali katika dunia.
rikagaruka rikambwira, kuko nanje ncari mu isi. Mbega nzoja mu ijuru?
Je, nitaenda mbinguni?
Nagomba umwe wese yibaza ati mbega nzoja mu ijuru?
Ninahitaji kila mmoja ajiswali, je, nitaenda mbinguni?
Mbega nzoja mu ijuru
Je, nitaenda mbinguni
canke nzogenda mu mahonero?
ama nitaenda kwenye moto?
Nagomba twisengere,
Na nahitaji tujiombee.
twisengere.
Tujiombee.
Turi mu isi yanduye,
Tuko katika dunia ambayo inanajisika,
nta cyaha kinininya imbere y'Imana,
na mbele za Mungu hakuna dhambi ndogo.
icyaha cyose kirangana n'ikindi.
Dhambi zote ziko sawa mbele ya Mungu.
Hari ibyo tuzi bivugwa cyane,
Kuna vile ambavyo tunajua watu wanasema sana, na kuna zile dhambi ambazo tunasema ni dhambi ndogo ndogo.
hari n'ibyaha bito bito. Uri mu ruhande rwahe?
Sasa wewe uko upande gani?
Uri mu ruhande rw'Imana cyangwa uri mu ruhande rw'abarindiye umuriro utazozima?
Uko upande wa Mungu ama uko upande wa wale ambao wanasubiri moto ambao hauna mwisho?
Nariko ndaraba video
Nilikuwa nikitazama kiona mbali,
y'umukozi w'Imana Bishop Sumbe,
Sumbe mtumishi wa Mungu akiwa anahudumia,
haza umugore umwe
pakaja mama mmoja
yaraje kugerageza uwo mukozi.
alikuja kumjaribu huyu mtumishi.
Hanyuma uwo mugore aravuga, arafatwa n'inkomezi z'Imana,
Alafu huyo mama akashikwa na uwepo wa Mungu.
aravuga ati jewe
Alafu huyo mama akasema, mimi
nari umuvugishwa w'ikinyoma
nilikuwa nabii wa uongo,
kandi nakorana na Freemason,
tena ninatumika na Freemason,
yakorana na Illuminati,
na nilikuwa natumika na Wailluminati,
kandi abantu benshi baraje kunsenga,
na watu wengi walikuja wakiomba kwangu, na nilikuwa nawaambia unabii wa uongo.
narababwiye ubuhanuzi bw'ikinyoma. Amahirwe y'uwo muntu, amahirwe ni uko yahuye n'inkomezi z'Imana
Mwisho ya huyo mama ni kwa sababu alikutana na nguvu za Mungu mbele ya wakati, akatubu
hakiri kare, akihana umuhero utarashika.
kabla moto haujafika.
Hariho abavugishwa b'ukuri b'Imana,
Kuna wale manabii wa kweli wa Mungu,
ariko hakazogera igihe bakazogwa,
inafika na wakati wanaanguka
mugabo bakaguma biyemera yuko ari abakozi b'Imana.
na wanabaki wakijisikia kwamba tu ni watumishi wa Mungu.
Hariho abantu Bakora ibitangaza by'Imana mu kuri,
Kuna watu wanafanya miujiza ya kweli ya Mungu, lakini inafika wakati nao wanaanguka.
ariko bakazogera igihe bakazogwa, wa munsi ukabaturumbukira.
Alafu hiyo siku inawafikia bila kujua.
Bari muri aba barovuga ibi,
Wako mwao watu ambao tuko tunasema wataenda motoni, wale wachungaji wa ajabu ajabu,
abapastori bakomakomeye, abapastori bagereranye,
wale wachungaji wakubwa wakubwa.
turiko dukorera Imana mu kuri,
Tuko tunamtumikia Mungu kwa kweli,
ariko ntituzi imbere ngo tuzohura n'ibiki.
lakini hatujui huko mbele tutakutanana na nini.
Udahagaze, inzamba ikavuga isanga udahagaze, uzoba muri aba barovuga ibi.
Usiposimama, parapanda ikilia inakuta ukusimama, utaingia mwao watu wataenda motoni.
Umukristo mutonya ashobora kuvuga ati ibyo ni iby'abantu bakomakomeye.
Hata Mkristo mdogo anaweza kusema hayo ni ya wale watu wakubwa wakubwa.
Curubanza uno munsi,
Basi jihukumu siku ya leo, jihukumu siku ya leo, bado muda upo,
curubanza uno munsi, umwanya ukiriho, kuko uwo muriro urorigata guhera ku ruyoya n'uwukuze,
maana kuna huo moto ambao hauishi,
guhera ku muto n'uwukuze.
kuanzia kwa mdogo hadi kwa mkubwa.
Uwo muriro ntuzoyuba n'umuntu,
Huo moto hautaogopa mtu.
bizovana n'inzira uriko uracamo muri iki gihe.
Hayo yote yatalingana na njia ambayo kunaenda ndani.
Vavanura na Satani,
Basi achana na wewe shetani,
uze ufatane n'Imana, kandi umwanya uracariho.
umfuate Mungu, na bado muda upo.
Uragomba ko dusengera hamwe, uragomba guheba inzira zawe warimo,
Unataka tuombe kwa pamoja? Unataka kuacha njia zako ambazo uko ndani?
uve muri iyo nzira y'iroro yagutse, uze duce mu irembo rifunganye,
Toka katika hiyo njia pana, uje twende kwenye huo mlango mwembamba,
kuko n'abahaca n'abantu nkawe,
kwa maana na wanaopitia hapo ni watu kama na wewe,
abaca muri iryo rembo rifunganye n'abantu nkawe.
na hao watu wanaopitia kwenye mlango mwembamba ni watu kama na wewe.
Wewe uri iki?
Wewe ni nani?
Hitamwo ugifise umwanya.
Basi ungali na muda, hatutaki kukawia, tunataka kuomba.
Ntitugomba guteba, tugomba gusenga. Kaze nimba ugomba gusenga hamwe n'abandi.
Karibu kama unahitaji kuomba pamoja na wengine.
Jewe ndi uwa mbere, ngomba ko Imana ingirira neza, kuri uyo munsi nzorangize neza,
Mimi ni wa kwanza. Ninataka Mungu anitendee mema, ili siku hiyo ifike ninamaliza vizuri, nisiwe kati ya watu wataenda motoni.
sinzobe muri abo bantu barovuga ati nakoze ibitangaza,
Watasema kwamba nimefanya miujiza, nimekuwa nabii, nilikuwa ajabu, nifungulie niende.
naravugishijwe, nari nkomeye, nyugururira ngende, hanyuma ati oya, umuryango urugaye.
Alafu waseme hakuna, mlango umefungwa kwako, na itakuwa ni huzuni.
Azoba ari umubabaro. Kaze umuririmbyi aravuga n'aba ari we wisuzuma.
Karibu. Mwimbaji anasema kama ni wewe ujichunguze.
Ntibiteye isoni,
Sio kitu ya kuleta aibu, sio kitu ya kuleta aibu kujichukulia hukumu siku ya leo, ukamwambia Mungu, kuanzia sasa ninataka kupita kwenye mlango mwembamba ili niwe na mwisho mzuri.
ntibiteye isoni guca urubanza uno munsi ukabwira ati Imana, guhera uno munsi ndagomba guca mu irembo rifunganye kugira nzogira amaherezo meza, hako noca mu irembo ryagutse
Hata siwezi nikapita kwenye mlango mpana, ninaweza nikaingia kwenye moto.
nkazotahira umuriro. Tugomba dusenge.
Nataka tuombe.